pale, tuje kuangalia inakaa namna gani.
Yanayotendeka. Noma sana.
Sasa hivi Safaricom wamesema, si wajua Safaricom ikutumia pesa ama ukituma pesa pale kutumia Safaricom huwa nambari yako imeachwa pale.
Yeah.
So wanataka kujaribu kuweka kitu kinaitwa privacy, faragha fulani, kwamba hivi wataset in a way that watakuwa na kuuliza kama unataka nambari yako ionekane.
Ionekane, I mean aje?
Unaona wakati umenitumia pesa, like confirmed you've received 20,000 from Jessica.
Yes.
You see? Alafu huwa namba yako sio inaandikwa pale.
Inaandika namba hapo chini. 07 something.
Fulani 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 nini nini nini. Sasa Safaricom wanataka kuleta kitu kinaitwa privacy ambacho kitakuwa kinaona, wanasema hiyo ina expose sana watu na namba za watu.
Okay.
Kwa hivyo utakuwa unaulizwa, do you want your number to be shown kwa message ya ule jamaa, and then unasema okay, ama unaweza kataa.
Okay. But
Sasa sijui itasaidia vipi?
sometimes it is important for the number to be shown just for approval, because at some point mtu anaweza kataa kabisa kumtumia pesa, anakataa kabisa kutuma, unaona? So me I feel like ni sawa tu namba ikionyeshwa, but only for the people wenye una trust. Lakini kwa mtu tu umeambiwa tuma pesa kwa mtu fulani, labda mimi nikwambie nitumia hii pesa kwa hii namba, maybe hapo ndo unaweza kataa because you don't know that person. Mimi ndo namjua. So hapo labda unaweza kataa hiyo namba isionekane.
Isionekane.
As long as you have that message on your phone kwamba nimetuma hii pesa kwa huyu mtu, so it's good to go.
So nasema ni kaficha ambako wanataka kuka introduce ili kuona kwamba at least kanaleta matters to do with privacy pole pole hapa na pale. Anyways, ni ukarabati tu wa mambo hapa na pale kuweza kuona mambo yanakuwa sawa tena zaidi. Alafu haya yakitendeka, kuna mchaina mmoja kwa jina Zhang Kenkong ambaye alikamatwa jana.
Zankenko.
Alikamatwa pale JKIA akiwa na ants.
Akifanyani? Ants, yani mchwa.
Ants hawa wanaotembea hawa. Ants ni mchwa kweli?
Safari ants.
Safari ants ni mchwa?
Zile zinauma mtu, sio mchwa. Mchwa ni wa kutengeneza termites.
Safari ants.
Mchwa ni termite.
But Safari ants sijui anaitwaje kwa Kiswahili.
Siafu.
Siafu. Bas, exactly. Sasa huyu jamaa alishikwa na siafu 1900 walihesabu.
Alikipeleka wapi siafu?
Siafu 1948.
We, kwa serious. Alikuwa anashika siafu moja moja hivyo kihesabu.
Alikuwa ameweka kwa test tubes na alikuwa anajaribu kusneak nazo out of the country.
Ah.
Alafu sasa kitu ambacho KWS, Kenya Wildlife Service. Sasa unajua nashangaa pia siafu ni wa
Kwani siafu pia ni wa KWS?
Sasa KWS, unajua KWS imesemaje?
Siafu wenye wako all over.
That was poaching. Eh? Unaona poaching ile tunaelewa kwamba tembo ama ndovu kumng'oa pembe zake zile tusk, that is poaching. Lakini huyu jamaa akapatikana na siafu elfu moja mia tisa na akiwa ameziweka kwa test tube pale, anatoka nazo nje ya Kenya anazipeleka Uchina.
We.
Siafu za Kenya. Mbona unaenda na siafu wetu? Mbona unaenda na siafu? Na unawapeleka wapi?
It has reminded me of a certain movie we were watching with you hapa. Inajiita Ants on a Plane. Do you remember that movie? Unaikumbuka?
Uko sure nilimaliza?
Wakati siafu zilikuwa zinauma kila mtu kwa ndege. Ukumbuki?
Oh, lakini sikuimaliza.
Hukumaliza.
Maana sipendi vitu kama hivyo.
Imenikumbusha hiyo kitu. So I'm like, okay, unapeleka wapi vitu za KWS tena? Why are you poaching our ants?
Lakini mimi nauliza, siafu tena wa KWS pia.
Sina shanga because siafu they're all over. They're not even in the sijui nini.
Lakini mbona Mchina aende na anataka kuturoga?
Labda anataka kwenda kufanya experiment aone hawa siafu wa Afrika na siafu wa huku tofauti ni gani.
Na nini?
Ama labda unajua wale wanakula everything. Maybe wanataka kwenda kutest hiyo chakula inaweza kuwa tamu or something.
Siafu ni mboga.
Yeah, kama vile kumbe kumbe.
Kumbe kumbe.
Si ukipika kumbe kumbe huwezi fanana na siafu.
Lakini
Ukitoa mabawa.
Kumbe kumbe unajua wana utamu fulani pale. Huwezi kulinganisha na siafu. Kwa hivyo Mchina alikamatwa, akazuiliwa pale, ambie bwana utarudisha siafu. Anajiita Zhang Kenkong.
What?
Zhang Kenkong na siafu zetu 1948. Hebu wawapeleka wapi siafu wetu bwana? Unafanya nini na siafu wetu?
Sasa yeye pia alienda tu penye siafu zinatoka akaanza kuchukua moja moja akiweka kwa test tube.
Vitu kama vile. Haiwezi kuwa ni moja moja. Wajua siafu wampenda chakula.
Ai.
Sasa labda aliweka kwa test tube pale alafu akaanza kuingia ingia. Sasa kulingana vile alivyokamatwa Labda kuhesabiwa ndio ikajulikana kwamba walikuwa siafu 1948.
Na 1,000 basi ni wengi.
Ushaelewa?
Mm.
Siafu pale. Alafu tukimalizia na kule Tanzania, rais wa nchi jirani ya Tanzania anajiita Mama Samia Suluhu Hassan.
Mhm.
Ameweza kufanya jambo ambalo nimeona kama sijawahi kuona rais yeyote akifanya hivi.
Mm.
Maana ameweza kumwasili.
Mhm.
It is called adopting.
Mm.
Ameweza kumwasili mtoto ambaye aliweza kutelekezwa na mzazi wake baada ya kumzaa.
Mm.
Unaona? Mzazi Mungu
Alijifungua mtoto akamtelekeza.
Mungu amempa mtoto mzazi fulani, alafu badala ya mzazi kuaccept kwamba amepewa mtoto ni kama akamtelekeza mwanawe.
Wa. Mm. Mm. Mwanawe.
Sasa Mama Samia Suluhu Hassan wa Tanzania pale akaamua kumwasili huyo mtoto, yani akamwadopti.
Mm. Okay.
Sasa hayo ndio mageni kule Tanzania, maana mama kaadopti.
Ameamua.
Kweli ni mama. Nani kama mama?
Lakini adoption anybody can do if you are
Not everybody. Wa itafika mtoto kumbe damu ya kwao ni mtu appetite.
capable. Ni si utapika tu, kwani shida gani?
Inachukua nini? Courage.
You will have to, because unaona hata wewe siku utaadopt mtoto.
Wa! Eh?
You will take that child, unashtuka utaadopt, najua siku moja. You are going to have money.
Ai, mbona unaniombea ni adopt?
You. So you will. Utaongeza kwa wale wako. You will, eh.
Oh, unajua ulikuwa unaomba vibaya ati nisikue nao yani tu yani.
Ah.
Nikashangaa kwani we Mungu ni?
Utaongeza kwa wale wako. I know a day will come and you'll just have that ka feeling, yeah.
Ehe. Okay.
Acha nichukue huyu mtoto nimsave.
Ile kwa sababu ametelekezwa.
Unapata yule mtoto ako na tabia ingine tofauti kabisa na watoto wako.
Ehe.
Lakini now that you are the foster parent there, huyu mtoto hana mzazi mwingine apart from you. Utamchukulia kama wako. Kama ni discipline, utamdiscipline kama watoto wengine. So kama anakula sana, you will just have to take it. Enyewe aka kanakula.
Alafu sasa wajua shida ni moja.
Eh.
Huyu mtoto ukimwadopt alikuwa mchanga, ushaelewa? Sasa inafika anakuwa mkubwa, mtoto yes amekuzoea ndio babake na huyo mke wako ndio mamake. Sasa anafika mahali anaanza kuuliza nipeleke kwa wazazi wangu.
Nipeleke kwa wazazi wangu. Na hata huu wajui.
Lakini watu mwache jokes huku nje.
Watu
Mwache kuingilia maisha ya watu wengine. Yaani mtu akiamua kuchukua mtoto amemwasili, msianze tena kupeleka mshene kwa mtoto.
Ai. Huyo mtoto ni mtoto wake.
Huyo mwachane na yeye.
Hapo ndo kwao.
Ai.
Kama shamba linagawiwa, yeye pia atapewa sababu hapo ni kwao.
Sasa wengine wanaenda kumwambia unajua hapa si kwenu.
Ah, hata sisi si wazazi wako.
Si wazazi wako.
Walikuadopt tu. Mtoto anaanza kuwa zile za,
Sasa mtoto anataka kujua wazazi wake.
Kwanza mtoto anaanza kushikia chuki. Mbona hujaniambia hizi siku zote kwamba wewe si mzazi wangu?
Lakini ni ngumu.
Ai.
Utamwambiaje na mtoto amekuzoea papa? Naambia Joni bwana mimi si baba yako.
But at some point me will feel in as much as you're adopting this child, akigrow up, let him or her know kwamba you are not the real parent.
Oh, noma sana.
Mwambie tu ukweli, like akae akijua kwamba these are not my biological parents, they are my foster parents.
Just for an emergency, for an emergency.
Ndo asije huko juu akashangaa kwani mbona vipi? Agrow akijua kwamba hawa si wazazi wangu. They stepped in kwa nafasi ya wazazi wangu. Na hata hawajui wazazi wangu ni kina nani. Yeah, so yeye hata grow akijua hawa ndo wazazi ambao niko nao, sina wengine.
Yaani kabla jirani apeleke mshene, wewe muintroduce.
Unaona? Tayari akuwa shajua kwamba iko hivi na hivi.
Muintroduce kwa mshene.
Si eti akuje kujua kwa jirani ati oh sijui nini. Itakuwa taabu.
Wow. Kwa hivyo kule Tanzania mama kafanya jambo la kuasili mtoto aliyeonekana kutelekezwa na mzazi wake. Alafu mimi swali ninalouliza, kuna mama wanaofanya uzuri, lakini mama aliyemtelekeza mtoto wake na mnasema uchungu wa mwana ajuae mama zaidi. Sasa huyu mama aina gani? Unajua saa zingine it's high time pia tuache kusifusifu akina mama in general.
I don't see the reason. I don't see the reason.
Sasa huyu kwanza anaharibu sifa yenu.
Sana, mbaya sana.
Sasa tunamsifu nini na anamwacha mtoto?
But mi siwezi blame to some point. Okay, amefanya makosa ndio, but I cannot blame her.
Hadi unatele au
You see, because women normally go through a lot of things.
so
Just a lot. To a point yenye, yani yeye anaona instead ya mimi kufanya kitu mbaya ama kuua huyu mtoto, wacha tu mimi nimweke mahali mtu atakuja kumchukua.
hiyo ni kama kumuua. Sasa umemwacha mtu atamchukua, wewe uko sure atamchukua?
You're praying.
Mtoto akipigwa pale na baridi,
You're somewhere praying for that child.
katoto kanalia yeah!
Yeah. Asubuhi yote hadi sauti inaenda. Mtoto amelia hadi ame break voice, analia na bass.
I'm feeling so bad sahi.
Ah.
I'm really feeling so bad. But mi husema like there is no need ya wewe kubeba ujauzito for 9 good months. Alafu jifungue mtoto mtelekeze. Kama unajua kabisa siwezi nikalea huyu mtoto, ama maybe I was raped and I am not feeling like taking care of this child. Jifungue yule mtoto, peleka hata kwa children's home. Huko at least they'll be safe there because you feel like I cannot, siwezi.
Ama Mapeleka Tanzania.
Na hatuwezi kulazimisha. Unaona? Peleka Tanzania, mama atachukua. So usitelekeze wengine mpaka wanatupa kwa choo. Hao wenye wanatupa kwa choo ndio mimi nikimpata naweza mpiga.
Shindwe, shindwe kabisa. Hayo ni mambo yanayotendeka, eh?
Yanayotendeka.